إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، ما زلنا مع 12 كلمات من وصايا رسول الله صلى الله عليه وسلم التي أوصى بها النبي صلى الله عليه وسلم أمته، والسبب ذلك ألا نقع فيه، حيث قال النبي صلى الله عليه وسلم في وصيته النافعة الشاملة، والحديث أخرجه الإمام مسلم من حديث أبا هريرة رضي الله عنه قال: قال صلى الله عليه وسلم: لا تحاسدوا. 12 كلمات أوصى بها النبي صلى الله عليه وسلم. فبدأ النبي صلى الله عليه وسلم بالحسد، ثانيها قال: لا تناجشوا، ثالثها لا تباغضوا، رابعها لا تدابروا، خامسها لا يبع بعضكم على بيع بعض. ثم وقف النبي صلى الله عليه وسلم فقال: كونوا عباد الله إخوانا، كونوا عباد الله إخوانا. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم: المسلم أخو المسلم. فبين النبي صلى الله عليه وسلم الصنف السادس والسابع والثامن والتاسعة، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: المسلم أخو المسلم لا يظلمه، سادسا. سابعا لا يخذله، ثامنا لا يكذبه. تاسعا لا يحقره. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم: التقوى ها هنا. وأشار النبي صلى الله عليه وسلم إلى صدره مرارا وتكرارا ثلاث مرات: التقوى ها هنا، التقوى ها هنا. ثم قال: بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. ثم بين النبي صلى الله عليه وسلم العاشر وأحد عشر واثنى عشر بأكملها، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. أيها الناس, ikiwa leo kadhalik twagusia katika yale maradhi na misiba mikubwa katika misiba iliyovaa wanadamu katika mujtamaa tulionao leo, misiba ambayo haitofautishi Muislamu ni nani na asiyekuwa Muislamu ni nani. Sote tumekuwa na tabaka moja kwa kuwa tumepambika na sifa hizi ambazo ni katika wasia ndani ya nyusia 12 ambazo Mtume aliwahusia masahaba na umma kwa ujumla. Na nyusia hizi ikawa Mtume anawatahadharisha watu wasiwe katika sifa kama hizi, sifa ambazo tumepambika nazo leo hazitutofautishi huyu ni Muislamu na huyu si Muislamu. Lakini Mtume kwa kuwapenda watu wake, kwa kupenda umma wake, akawa anawatahadharisha masahaba na umma wake kwa pamoja wasiwe na sifa kama hizi, asije kenda kuwaadhibu Allah tabaraka wa taala kwa sababu ya kuingia katika sifa kama hizi. Ayuha nnasu ibadallah, katika aljumaatu almadhi tulizungumza sifa aliyoitaja ya kwanza Mtume katika hadithi hii, nayo ni sifa ya hasad. Hasadi ambayo hata wasiokuwa Waislamu ahlul kitab wanatamani kuwaona Waislamu wanatoka katika Uislamu wanarudi katika ukafiri. Sababu ni nini? Kwa kuwa Waislamu wametoka katika giza wameingia katika nuru, kwa sababu Waislamu wameiona batili wakaiacha wakaifuata haki. Hasad ikawavaa wasiokuwa Waislamu, wakawa nao wanatamani Waislamu watoka katika Uislamu wao warudi katika ukafiri. Wadda kathirun min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim. Kama tulivyozungumza katika Jumaa iliyopita kwa uchache kuizungumza hasad, twagusia katika wasia wa pili wa Rasulullah katika hii hadithi ambayo imekusanya nyasia 12, na nyasia hizo ikawa ni tahadhari kwa Mtume, anawatahadharisha watu wake. Wasia wa pili Mtume asema la tanajashu, sifa ambazo leo tuko nazo sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Hajulikani Muislamu ni nani, hajulikani asiyekuwa Muislamu ni nani. La tanajashu, musipandishiane bei, musipandishiane bei. Leo ingia masokoni, ingia madukani, ajulikani Muislamu ni nani na asiyekuwa Muislamu ni nani. La tanajashu, nayo inaingia katika nau ya hasad. Kwa nini? Kwa sababu namuona mwenzako ataka kuuziwa kitu 1000, unakipandisha bei, mimi nitakichukua kwa 2000. Ataka kununua kwa 200, unasema nitakinunua kwa 400. Ataka ukichukua kwa 500, unasema nitakinunua kwa 10,000. Hii ni haramu kwa Waislamu. Cha kushangaza, Ndo pale nikasema hili nalo halijatofautisha. Makufari walipoweka minada kwa mwaka, utasikia kuna mnada sehemu fulani, na wanaohudhuria katika vile vikao vya minada wanapatikana wakina Joni, wanapatikana wakina Kamau, wanapatikana wakina Muhammad, wanapatikana wakina Hassan, wanapatikana wakina Al-Amin. Sote tunakuwa sehemu kama ile. Inapigwa gari mnada 100,000, Hassan anaamka, mimi nitaichukua kwa 200,000. Anaamka Muhammad, nitaichukua kwa 1,000,000. Hii ni najash, ni haram. La tanajashu, musizidishiane bei. Wenda aliyesema 100 amependa kwa ile 100 yake, ndo hali yake alionayo. Kule kumpandishia kwako wewe 500 ama 1000 kumemtoa katika hali aliyokuwa nayo, itamweka dhiki juu yako wewe uliyempandishia. Na najash inapelekea adawa baina ya mtu na mtu. Waonaje mtu amepata kijinyumba chake, sasa amekiona kile kijinyumba kitamuhifadhi yeye na familia yake, yeye na mke wake na watoto wawili. Sasa kaambiwa kijumba hichi kinauzwa 100,000, kisha wewe kwa sababu ya upesa wako, mimi nakichukua kwa sababu ya 10,000,000, kwa sababu hapa itakuwa inanipa njia kupitisha gari yangu, hapa itanipa njia kufanyia mambo yangu. Yule umemwacha katika ile dhiki ambayo alikuwa naona yeye dhiki ile ataweza kujikimu yeye kimaisha na watu wake kutokana na hali yake. Inaingiza chuki, kila akipita hapa, hii ingekuwa ni sehemu yangu, hii ingekuwa ni maskani yangu, lau kama si fulani sehemu hii ingekuwa ni yangu. Na wenda mkapatana barabarani, mkapatana masokoni, mkapatana misikitini, ukamtolea salamu akakataa kuitika salamu kwa kurivasi kile ulichomfanyia. Sababu ni nini? Ni najash. La tanajashu. Ilipokuwa wasiokuwa Waislamu walituwekea minada na sisi tukaingia kichwa kichwa, wakaja Waislamu wakaona kuna mambo mengine tuweza kuyafanya kwa sababu tunakusudia kheri. Hivi ni vitu tunavizungumza viko. Leo ukiingia katika sehemu ambayo Waislamu ima wanachangisha pesa kununua kiwanja cha misikiti ama kujenga madrasa ama kununua nyumba ya wakfu, hususan mwezi wa Ramadhani wakati watu hufuturishwa na pengine kuna mchango wa vitu fulani, najash kwa Waislamu unaipata. Tunataka kununua msikiti, sehemu ya kujenga msikiti, sehemu ya kujenga madrasa, sehemu ya kufanya wakfu. Ukuta katika kuchangisha inaletwa kofia, sawa ni kofia za mishadhari, sawa zinginezo. Kofia imenunuliwa malkiti pengine ni shilingi 1000. Kisha kofia hii inawekwa kwa sababu Waislamu tunataka kuchangia na lengo tunasema ni kheri. Hii kofia thamani yake bwana shilingi 500. Anaamka mtu nitainunua 1000. Anaamka mwingine 1500, mwingine 3000, mpaka inaenda inaenda pengine ifike 100,000. Na ukiulizwa na mbele ni swala la kheri, tulikuwa tunakusudia kheri. Kisheria nayo ni kuzidishiana bei, kwa sababu aliyetaja wa kwanza ishataja kiwango chake kuinunua, nitainunua pesa kadhaa, tuna haki ya kumpa. Sasa makufari kule wakabaki na yao na sisi Waislamu tukabaki na yetu. Lengo na madhumuni, kwa sababu tunataka kununua kiwanja cha msikiti, tunataka kununua kiwanja cha madrasa, tunataka kununua nyumba ya wakfu, lakini nyumba ile, kiwanja kile, ndani yake tuwakipitishia haramu. Na Mtume atuambia la tanajashu. Hii ni wasia wa Mtume ambao anawasia masahaba na Waislamu kwa pamoja, kwa sababu katika kuzidishiana bei kutawapelekea watu kuchukiana, kutawapelekea watu kudhalilishana, Kutapelekea watu kuonyesha hawa tabaka yao ni ya juu na hawa tabaka yao ni ya chini. Hii ndo hali ambayo Mtume aliyokuwa anaichelea mpaka kwenye wasia wa pili na tahdhari ya pili. Baada ya kusema la tahasadu, akasema la tanajashu, musipandishiane bei. Unaingia sokoni, mtu kanunua mchele wake, unauza shingapi? 200. Ndio ulikuwa umebaki, ndio ulikuwa umebaki na ushalipiwa. Ah bwana, mimi nitakupa 250. Na mijitu tulivyokuwa tumemsahau Allah, tulivyokuwa hatumuogopi Allah. Nishatumiwa pesa ya mchele kilo 5 1000 nimeweka mfukoni, linakuja jitu lingine linanishawishi na iachie 1000 kwa sababu atalipa 250, na ichukua 250 na mfanyia khiana. Kisha akija namwambia, ah, kumbe ulikuwa umeshaisha bwana. Katika riwaya al-Imamu at-Tirmidhi ya hadithi hii kumeongezeka katika maneno aliyosema Mtume, Muislamu hafai kumdhulumu Muislamu wenzake, ameongeza neno la yakhunuhu. Muislamu hafai kumfanyia Muislamu wenzake khiana. Na hizi kwenye biashara zetu, illa man rahimahullah. Mtume akasema la tanajashu. Wasia watatu sallallahu alayhi wasallam akasema la tabaghadhu, msibughudhiane, msichukiane, msifanye yale ya kuwapeleka nyinyi kwa nyinyi kukatana, msiyafanye yale yatakayowapelekea nyinyi kwa nyinyi kuchukiana, msiyafanye yale yatakayowapelekea nyinyi kwa nyinyi kutukanana. La tabaghadhu. Na bughdha ni nyingi. Sallallahu alayhi wasallam yaqulu ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik, wapendelee watu lile unalolipendelea katika nafsi yako. Upenda kupigia mfano ambayo ni waqi. Hebu unaonaje wewe ukiwa umejenga nyumba yako nzuri ndefu ya ghorofa 5 6 mpaka ila masha Allah, Allah atakavyokadiria, kisha ule mtaro wa maji machafu umeuelekeza katika njia ambayo watu ndo wanapita, hapiti mtu kavaa nguo yake safi isipokuwa anguke kwenye matope yale. Waonaje midomo ya watu kila anayepita pala na kusema vizuri ama vibaya? Musifanye ya kuwapelekea nyinyi katika kuchukiana. La tabaghadhu, musichukiane. Leo sisi illa man rahimahullah, lau kama tunapewa TV zetu, napewa TV yako na wewe napewa yangu, kisha mimi napewa remote yako na wewe napewa yako, kisha kila mtu anaanza kuchuni nafsi ya mwenzake ilivyo kwa mwenzake, wallahi tutakimbiana. Zile chuki, vifundo tulivyowekeana kama Waislamu. Leo hali tulionayo katika kuchukiana, huwezi maliza nyumba moja mpaka nyumba 10 upate watu 4 5 Waislamu hawasemezani. Na ukiuliza hizi chuki chuki za kijinga kijinga tu, mbona mchukia mwenzako? Ah, yule ana utu bwana, yule ana ujirani bwana, ameoza mabinti zake watatu hata kunialika. Yani kwenda kula ndo kuna kufanya umemchukia mwenzio. Humchukii mwenzio kwa kuwa mimi namchukia yule bwana, sitaki kusema naye kwa sababu miaka rudi miaka si tuampita tukienda msikitini kuswali na kila siku tuamwambia bwana tukaswali, watu wampiga dawa imeshindikana. Sasa mimi nimeamua kujitenga naye kwa sababu ya Allah. Umchukii kwa sababu ya dini, Umchukii kwa sababu pengine anawakataza watoto wake, watoto wa majirani wote hutoka kenda madrasa akasoma kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Mabanati za watu wanajistiri na mabanati za majirani wajistiri, lakini yeye watoto zake hutoka wazima wazima, wa kiume wamevunjika vunjika, hawajulikani ni wa kike, na wa kike nao hutoka wazima wazima. Humchukii kwa hili. Ukiuliza, nilisoma naye bwana yule klasi kimoja bwana, ilikuwaje bwana mpaka sasa hivi yeye ana majumba msururu, ana magari msururu, na mimi sina kitu. Umemchukia kwa neema aliyopewa na Allah. Hizi ndo chuki tulizonazo ambazo na wengi na wengi na wengi ndivyo tulivyo. Mtume alilijua hili, ndo akawaambia masahaba msichukiane. Na ndo maana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alipotoka Makka akaguria Madina, kitu alichofanya cha kwanza ni kuwakusanya baina ya Muhajirina na Ansari, akawaweka sehemu moja. Hawa ni wenzenu wamefika hapa, hawana mbele wala hawana nyuma. Aliye nacho, aliye na viwili atoe ampe mwenzake kimoja. Na ndivyo watu walivyofanya, mpaka wengine mtu anatoka katika shamba lake anamwachia sahaba mwenzake, hili ni shamba langu la mitende, ni mali yako kuanzia sasa. Walipendana, akawaweka sehemu moja. Na ndo maana akisimama mtu kumchukia mmoja katika masahaba, walikuwa akisimama masahaba wote dhidi yake. Na Allah kalileta hili kutuambia sisi tusibughudhiane, tusichukiane, tusipigane vita. Na likitokea hilo mtu akalifanya, basi sote tuungane dhidi ya yule ambaye amempiga vita na kumchukia yule. Wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu, hapo kuna kubughudhiana, hapo kuna kupigana, hapo kuna kuchukiana. Ikiwa watu makundi mawili yametokea kupigana, haya nawachukia hawa na hawa nachukia hawa, litoke kundi lingine kuleta suluhu, hawa wawe kitu kimoja. Ikiwa kundi hili limekataa kusimama katika msimamo wa sawa, likabaki katika chuki zake, basi nyinyi mliobaki muungane kulipiga vita hili maadamu limesimama katika njia isiyokuwa ya sawa. La tabaghadhu, musichukiane. Waislamu wako Waislamu wachilia mbali kuchukiana na majirani zao. Wako Waislamu tumejenga chuki kwa watoto wetu, tumejenga chuki kwa wazazi wetu, imma mama zetu, imma baba zetu. Na kwa hadithi al-Qudus Allah tabaraka wa taala asema, mwenye kukata kizazi kanikata mimi, na mwenye kuunganisha kizazi kaniunga mimi. Ukiuliza kwa nini umemchukia ndugu yako mkubwa ama dadako mdogo ama dadako mkubwa, baba alikufa akatuachia mali. Sasa zile mali hawataki kwende twende kwa kadhi tusigawane. Chuki. Zile mali huu dada yetu amezikalia, huu mkaketu amezikalia, chuki. Mpaka inafika chuki zilizotufikisha mtu kufika hatua ya kutangaza kuambia watu na majirani, nikifa ndugu yangu fulani, dadangu fulani, shangazi yangu fulani, mamangu, babangu asifike kwenye kaburi langu, asinizike. Chuki. La tabaghadhu, musibughudhiane, musipelekeane mambo ya kuwapeleka kwenye chuki mpaka mkatoka katika msitari. Ayuha nasu ibadallah, hii ni sifa ya tatu miongoni mwa sifa alizotaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tahadhari ambayo Mtume katahadharisha umma wake Kuwa katika sifa kama hii. Nasallallahu tabaraka wa taala yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, ayuha an-nasu ibadallah. Amma alwasiyatu ar-rabi'a, قال النبي صلى الله عليه وسلم ولا تدابروا. Wasia wanne miongoni mwa nyasia za Mtume atwambia msipeane migongo. Ukaliona lile lako ni lako wewe peke yako, likimfika mwenzake ni abebe msaraba wake. Hii ndiyo fikra ambayo tuko nayo wengi katika mujtamaa. Nimewahi kuzungumza katika khutba hapa zamani, wazee wetu waliotuzaa, ningeweza mimi kufanya kosa huko nje nitaadhibiwa na mzee jirani kwa kichapo ambacho vijana twasema kichapo cha paka mwizi, na nitakuja nyumbani hata kama kunipiga huko kaniweka mpaka jiraha, nitaficha jiraha hilo mpaka litapoa, pasina kudhihirisha nilipigwa na nani na kwa kosa gani. Na lau kama nitasubutu kumwambia babangu ama mamangu nimepigwa na mzazi fulani, nimepigwa na mama fulani na baba fulani, nitapata kichapo kingine, kwa sababu asingekuchapa isipokuwa amepata kile ambacho wewe umeenda kinyume na maamrisho ambayo Allah anayataka na Mtume, umeenda kinyume na maadili, ndio maana akakuchapa. Hao ndo waliokuwa wazee wetu. Zama zetu za leo za kila mtu atabeba msalaba wake pasina mtu kujali lile linalompata mwenzake, mtoto wa mwenzake ni lake. Kufata sana uzungu uzungu. Leo inafika hatua mtoto wa mtu kukosea, mzazi akashindwa kumkanya mtoto wa jirani yake, kwa sababu lau kama atamwamshia mkono mzazi yule aweza akamfikisha mzazi mwenzake polisi. Na mimi aishanifika kama sala kama hayo. Ulimpigia nini? Tumebaki katika msemo zaa wako upige, wangu hapigwi. Kwa hali hii vijana wakaharibika. Ndio mwaka jana na miezi ya nyuma nyuma mnasikia watu wanapiga, tunapiga kelele sana juu ya vijana kujibadilisha katika maumbile. Kwa nini? Kwa sababu ni wakati ambao kila mtu anaangalia lake. Tumegeuziana migongo. Amefanya kosa mtu na mwangalia, atabeba mzigo wake, si wangu, ni wa fulani, mpaka mujtama ukaharibika. Kitu kimeharibiwa na fulani, atajiangalia bwana, ukageuza mgongo kenda zako, ukashindwa kuzuia kwa mkono. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fa bilisanihi fa in lam yastati' fa biqalbi, basi wadhalika adhafu aliman. Mtume akatwambia msigeuziane migongo, msipeane migongo. Kule ambako wakuona ni kwa sawa, mwelekeze mtu ni kwa sawa. Kule ambako waweza kumsaidia mtu, msaidie, hata kama itakuja ni lawama, lakini wewe ushatoka lawamani kwa sababu umefikisha ujumbe kama anavyotaka Allah tabaraka wa taala. Tunahitimisha katika hii sifa ya nne ambayo ni miongoni mwa sifa alizozitaja Mtume Muhammad sallama na katika wasia wa Mtume, bali ni katika tahadhari ambayo Mtume ametutahadharisha Waislamu kuwa na sifa kama hizi. Nasallallahu tabaraka wa taala yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.